Gavana wa kaunti ya Transnzoia George Natembeya alikamatwa mapema leo nyumbani kwake jijini Nairobi na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa ushirikiano na maafisa kutoka idara ya upelelezi na jinai DCI. Natembeya alikamatwa pamoja na maafisa wengine wa kaunti hiyo wakiwemo Emmanuel Masungu, afisa mkuu wa fedha kwenye kaunti ya Transnzoia, Dorothy Nyukuri, afisa mkuu katika wizara ya maji, Elia Liambula, mkurugenzi wa ununuzi, na Desmond Shivachi, mkandarasi anayedaiwa kuwa mshirika wake wa karibu. Wote wanachunguzwa kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma zinazokadiriwa kufikia shilingi bilioni 1.4. Hata hivyo, EACC haijatoa maelezo ya kina kuhusu jinsi fedha hizo zilivyotumika. Wakili anayewatetea washukiwa hao, Ndegwa Njiru, alieleza kuwa alizuiwa kukutana na wateja wake katika makao makuu ya EACC jijini Nairobi.
When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client or the advocates will access their clients.
Wakati huo huo, wafuasi wa gavana Natembeya waliandamana nje ya makazi yake eneo la Milimani mjini Kitale, wakilalamikia hatua ya kumkamata kiongozi wao.
Not hata utumie jeshi, wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani.
Hakuna siku ambayo utatisha Waluhya, hakuna siku ambayo utatisha Natembeya.
Tutaamua kama ni kukufa kupona, lazima tu protect governor. Na Allan Chesang utajua mahali penye utakuwa una land. Ukianza hii mchezo yenye unaanza na kudili na sisi, ukiguza Natembeya umeguza Mluhya, ukiguza Natembeya umeguza mtu wa Transnzoia. Sasa maneno yako chuma chako chi motoni.
Sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluhya.
Yes.
Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluhya.
Hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda. Na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Kama ni mbaya acha ikuwe mbaya.
Maandamano hayo yaliwalazimu polisi kutumia gesi ya kutoa machozi, huku baadhi ya waandamanaji wakiharibu magari ya maafisa wa usalama na kuwasha moto barabarani. Aidha, viongozi wa upinzani wameelezea kusikitika kwao na jinsi serikali inavyoendelea kuwakabili wanapoikosoa. Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amedai kuwa maisha yake yamo hatarini baada ya kuibuka taarifa kwamba huenda akatiwa mbaroni kwa madai ya uchochezi.
At about 2:30 p.m., we received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the evil mission that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.